Blessing, wewe ni nuru ya Mungu. Huyu ni Yesu mwenyewe anaongea, imagine. He is discharging, he is commissioning us. He is this morning, Yesu mwenyewe anatucommission ya kwamba ile nyota ambayo kwamba aliweka ndani mwetu lazima iangaze. Ninataka kuamini asubuhi ya leo ule mwanga ambao tumeimba tukasema kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana. Asubuhi ya leo mwanga huu ukaweze kushine ndani mwako, ukaweze kufanana mtu ambaye umeokoka, ukaweze kutembea katika njia za Bwana. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Heri huyo mtu. Huyu mtu ni nini? Ni light ambayo inaangaza ndani mwake. Heri mtu huyu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mtu huyu Biblia inasema ya kwamba heri mtu asiyetembea katika njia ya watu wanaofanya nini? Waliokosa ama wakosaji. Heri huyo mtu. Anaendelea kusisitiza, anasema heri yule mtu asiyeketi kwenye baraza la watu wenye misa. Huyu ni mtu ambaye ako na light ndani mwake. Huyu ni mtu ambaye ana shine mahali popote anatembea. Huyu ni mtu ambaye yeye akiitwa aambiwe kuja ufanye kitu fulani kanisani, anakimbia akisema ninakuja kufanya, maana ni kazi ya Bwana, ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu, sio mimi niliyejiita, bali niliitwa. Maana Biblia inasema heri huyo mtu ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kujinyenyekesha inamaanisha unasikia sauti ya Bwana, maana Biblia inasema kwamba kondoo husikia sauti ya mchungaji. Kondoo haisikii sauti ingine, inasikia tu sauti ya mchungaji. So wakati mchungaji ameita, wakati kwamba roho si sauti ya Bwana inaita ikisema ya kwamba your star must shine, basi watu ukaweze kusikia sauti hiyo na ukaweze kuangaza ndani mwako. Maana anasema ya kwamba huyu mtu ambaye hatasimama katika njia ya watu ambao ni wakosaji, mtu huyu anaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Huyu ndio mtu ambaye kwamba Bwana hutenda kazi pamoja na yeye anayempenda Bwana. Bwana asifiwe sana, kwa ajili ya kusudi lake. Kuna kitu ndani yako Mungu ameweka ndani yako. Asubuhi ya leo, hiyo ndio kitu ninaongelea kuhusu nyota yako lazima iangaze. Anything that you feel kwamba is your gift ambayo kwamba Mungu ameweka ndani mwako, hiyo nyota lazima iangaze. Maana Kristo ako ndani mwetu sisi sote. So kila wakati, kila kuchao tumtazamie yeye, maana yeye ndio ile light ya ulimwengu. Anasema I am the way, the truth, I am the light of the world. Bwana asifiwe sana. Yesu ndani mwetu, tumaini la utukufu. Asubuhi ya leo tumwangalie Yesu. Yeye ndio ile nyota, yeye ndio ile light. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana, pale mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ati ukiendelea kusoma, hakuna chochote kilichotengenezwa pasipo yeye. Ati ukiendelea chini, anasema kwamba yeye ndiye aliyekuwa ule mwangaza, ile light. Yeye ndiye aliyekuwa mwangaza anayewaangazia watu wote, watu wote ikiwemo wewe na mimi. Simama kwa miguu zako miwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo, have we learned something? Je, tumesoma kitu ya kwamba lazima tuangaze? Nyota yako lazima iangaze. Wacha tuone nyota ya Praise and Worship inapoangaza hapa asubuhi ya leo. Wacha tuone kina Blessing wakiangaza hapa na nyota zao ndani mwao. Wacha tuone hizo light zikiangaza, kwa sababu neno la Bwana limesema your star must shine this morning. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukubaliane na neno la Bwana. Hiyo wimbo inaletanga shangwe. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I step